Kila mwezi jeshi la polisi bajeti yake ni wizara ya mambo ya ndani. Huu ni utapeli. Anafanya hivyo ili akipita kwa wafanyabiashara atafute pesa, awe na sababu ya kuomba pesa. Makonda, acha kutafuta pesa kwa wafanyabiashara. Kutafuta pesa ya mafuta ya jeshi la polisi ni utapeli. Unatafuta njia ya kufikia matajiri. Huu ni utapeli. Ili akionekana kwenye TV ataenda kwa Leopard, ataenda kwa Benson, anasema nimetangaza mpango wa kusaidia jeshi la polisi, tusaidieni. Wakimpa milioni 50 anafikisha milioni 10, 40 zitakwenda kwake. Huu ni utapeli. People, unawatafutiaje polisi mafuta wakati kuna wizara ya mambo ya ndani? Kama polisi hawana mafuta, maana yake hatulindwi, hatulindwi, hatulindwi. Ukiona unampelekea mke wako nguo barabarani, maanake ametoka nyumbani uchi. Hii ni aina nyingine ya utapeli umekuja nchini. Natangaza kusaidia, nikishatangaza kusaidia napata gia ya kuingia matajiri wa mafuta, napata gia ya kuingia matajiri wa utalii. Na haya maneno nasema kwa sababu wanasema, huyo mzee, umesikia, tunataka tuwasaidie polisi wetu wapate nguvu. Yanaitwa mashindano ya kitapeli. Unawezaje ukaita mashindano ya pikipiki kwa pikipiki ambazo sio za michezo, kwa watu ambao hawana training, kwa watu ambao hawana certificate ya michezo? Unapeleka watu, watu wanakufa, watu wanakufa. Unasikia mashindano ya pikipiki, anaenda anapita tena. Si unasikia nimetangaza mashindano ya pikipiki, naomba sapoti yako, tusapoti vijana. Bodaboda, Toyo, Sanford sio pikipiki ya mashindano. Mtu anaingia kwenye pikipiki, kwenye mashindano ya pikipiki anatakiwa kuwa na cheti cha mashindano, amefundishwa, amekwenda practice, na pikipiki ya mashindano zinajulikana. Pikipiki moja ni zaidi ya milioni 40 ya mashindano. Unapeleka hizi pikipiki hazina shoka za mashindano, vijana wanafanya mbwembwe, asubuhi tunasikia watu wamekufa, hatua ichukuliwi. Jamii imepoteza matumaini. Sasa nyie mnataka kuvunjika moyo, mnasema tutafanyaje sasa? Namna pekee ya kusaidia nchi hii ni kuendelea kubaki kwenye mapambano na kuitafuta kesho kwa ujasiri. Hatuna njia ya kuitoa CCM madarakani kama njia hiyo sio ya kisiasa na kidemokrasia. Njia tuliyobaki nayo ni hii. Chama hiki akikusudii kwenda vitani, akikusudii kwenda msituni. Chama hiki kinakusudia kuunganisha nguvu ya umma kama ambavyo Wamasai wamefanya kule Ngorongoro. Sasa tunafanya nini? Kuna watu hapa huwa wako bize bize, eti yuko bize anaangalia mpira. Kama kuna kitu naomba usiku na mchana kife ni Simba na Yanga. Nakwambia hakuna kitu kimekuja kutumika vibaya kufanya watu wajinga kama Simba na Yanga. Vijana wote huku mjini wana t-shirt za Simba na Yanga, lakini hawana t-shirt za kulalamikia maisha magumu, hawana t-shirt za kudai katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Hawapo. Kukiwa na mpira mnakodisha mpaka magari. Niliona sijui Simba Day, nimekutana na kosta zaidi ya 20, watu wanakwenda kushabikia mpira, maisha yao ni magumu, watoto wao waendi shule, wazazi wao wanaumwa, hawana kipato. Eti siku hizi ukitaka kuita mkutano Mkutano tusubiri kwanza hiyo siku ipite, kwamba mpira una maana nchi hii kuliko maisha yenu. Hakuna watu mnavunja moyo kama nyinyi, na ndio maana wenzetu wengine wameamua kwenda CCM, si kwa sababu ni wasaliti, wamesoma ramani wakaona nyinyi hamueleweki. Nakwambia uongo. Mtu anakaa anateseka, anakwenda jela, anaumizwa, hawezi kuajiriwa, akifanya biashara zake zinaumizwa, anaona kwani nini watu wenyewe hao. Haya maneno alisema Silinde bungeni, tuambie Silinde, umepoteza heshima yako, umepoteza hadhi yako. Silinde akasema kwa watu gani? Kwa watu gani hao? Hao nikiwapa pombe nikawapa mahindi wananipigia mimi makofi, na ukija wewe nakupigia makofi, ngoma draw. Watu gani hao? Kwamba leo mpira nchi hii una muhimu kuliko maisha yenu. Kwamba leo siasa za kuadaa, siasa za maigizo, mnajua haya ni maigizo na mnaenda, alafu mnasema mheshimiwa, sisi tulienda tu tulipewa 5,000, basi na mimi niende tu nipewe milioni 500. Si kila mtu ana bei? Hakuna mtu ambaye hana bei. Kuna shida kubwa katika fikra nchi. Nina wasiwasi, nakwambia ukweli, anayefanya kiongozi aliyoko madarakani kuwa makini ni mwananchi mwenye uelewa na taifa lake na mambo yake. Unajiuliza tunawasaidiaje? Mimi nilikuwa napiga mahesabu ya ratiba yangu, nimegundua sitapumzika mpaka mwezi wa 11 mwakani. Yaani leo sina siku ambayo haijajaa kazi za siasa. Mimi ni mwenyekiti wa kanda na mikutano mitano mfululizo Arusha. Nikitoka hapo niende Ngorongoro, nitoke Ngorongoro niende Tanga, nitoke Tanga nirudi Kilimanjaro, nitoke Kilimanjaro niende Manyara. Unaangalia saa ingine watoto wako unalia, unasema ni kazi gani hii nilichagua? Alafu watu unawapigania kwao mpira ni wa msingi kuliko kazi ya siasa. Siasa ndio inaamua maisha yenu. Siasa ndio inaamua mishahara ya polisi. Siasa ndio inaamua mishahara ya daktari. Siasa ndio inaamua bei ya bidhaa dukani. Siasa ndio inaamua nauli ya daladala. Siasa ndio inaamua bei ya petroli. Siasa ndio inaamua bei ya nguo uliyovaa. Siasa inaamua umuoaje mke wako. Siasa inaamua msomeshaje mtoto wako. Siasa inaamua utembeaje barabarani. Siasa inaamua uishi vipi na jirani yako. Siasa ni jambo la msingi duniani kuliko jambo lolote. Lakini watu hawajali kwamba inaitwa mikutano ya kisiasa. Mnabebwa na malori, mnapelekwa na mikutano ya CCM. Kuna watu wako bize, hawasema hii mikutano ya Chadema, mimi niko Chadema hata nisipoenda. Inapoitwa mikutano ya hadhara, tunakuja kutiana moyo, tuko pamoja, bado tunatembea pamoja, bado tunaishi pamoja, bado tunafikiria pamoja. Ni muhimu kujali.